Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. China ina historia ya zaidi ya miaka 5,000. Ili kuhifadhi historia na utamaduni wake. Mabaki ya kale yanayoendelea kuchimbuliwa na wana arkeolojia hadi leo. Makumbusho ya China yaliyosheheni vitu vya kale yamekuwa yakitoa mchango mkubwa katika kuhifadhi, kuendeleza na kuenzi utamaduni na historia ya China.
Miongoni mwa makumbusho hayo ni jumba la makumbusho la Zhengzhou lenye eneo la mita za mraba 100,000.47 na urefu wa mita 62, ambalo ni moja ya majumba makubwa zaidi ya makumbusho nchini China. Jumba hili lina zaidi ya aina 60,000 za mkusanyiko wa mabaki ya kitamaduni, yakiwa ni pamoja na vyombo vya ufinyanzi, kauri, vitu vya shaba, uchongaji wa mawe, kaligrafia, uchoraji na kadhalika. Miongoni mwao, hazina kuu ni pamoja na vyombo vya ufinyanzi vinatoka zama watu walipoanza shughuli za kilimo, yaani baada ya zama za mawe. Vyombo vya shaba katika enzi ya Shang na Zhou iliyoanzia karne ya 17 kabla ya Kristo hadi karne ya 3 kabla ya Kristo, na uchongaji wa mawe katika enzi ya Tang na Song iliyoanzia karne ya 7 hadi karne ya 13 baada ya Kristo. Moja ya hazina muhimu kwenye jumba hilo ni chungu cha shaba chenye miguu minne chenye nakshi ya sura ya mnyama. Chombo kama hicho kilitumiwa kupikia katika siku za kale, na kuanzia karne ya 17 kabla ya Kristo kilibadilika kuwa ni alama ya nguvu na mamlaka ya mtawala. Eneo lingine ni ugunduzi wa maeneo ya kufua chuma ya Guxing yaliyotumika kuanzia mwaka 200 kabla ya Kristo. Ugunduzi huu una nafasi muhimu katika historia ya uchimbaji wa madini nchini China na hata duniani. Kwa mujibu wa uchimbaji wa kiakolojia, kiwanda cha ufuaji chuma cha Heyi kina historia ya zaidi ya miaka 2,000. Tanuri la mnara lililoko kwenye eneo kuu la urithi ni tanuri kubwa zaidi la kufua chuma wakati ule lililogunduliwa nchini China. Tanuri hili lina kimo cha mita 6 na ujazo wa mita za mraba 50, ambalo lilikuwa na uwezo wa kuzalisha tani 1 ya chuma kwa siku. Katika historia ya kuendeleza matanuri ya kufua chuma, tanuri hili limeonyesha maendeleo makubwa duniani, kwani limebadilishwa kutoka umbo la duara na kuwa umbo la yai. Tanuri kama hilo lenye umbo la yai lilivumbuliwa nchini Uingereza na Marekani hadi ilipofika mwaka 1850. Sasa tutupie macho kwenye jumba la maonyesho la Shangdu la Zhengzhou. Jumba hili lina eneo la zaidi ya mita za mraba 5,500 na ni jumba la maonyesho la maeneo ya urithi ya enzi ya Shang iliyotawala sehemu ya katikati ya China kuanzia karne ya 17 kabla ya Kristo hadi karne ya 11 kabla ya Kristo. Vitu vingi vinavyoonyeshwa vingi vinahusiana na ustaarabu wa enzi hiyo. Shoka hili la vita la shaba lenye nakshi ya uso ya mnyama linaashiria nguvu ya kifalme na kijeshi. Umbo lake kwa jumla linaonekana kama trapezia. Muonekano wake ni kama shoka, lakini ni kubwa kuliko shoka. Kuna shimo na kuchorwa nakshi ya sura ya mnyama. Hii ni moja ya hazina kuu kwenye jumba hilo. Mwisho ni mabaki ya kijiji cha Dahe yenye historia ya miaka 6,800. Eneo lake ni kiasi cha mita za mraba 500,000.3. Ni eneo la alama ya kihistoria la kuchunguza asili ya Wachina na utamaduni wa mto Manjano. Chungu cha udongo kilichochorwa ambacho ni moja ya hazina za sanaa ya vitu vya ufinyanzi. Chombo hiki ambayo sasa ni hazina ya kitaifa ni chombo cha mvinyo wa sadaka kilichochimbuliwa katika eneo la kijiji cha Dahe katika miaka 3,300 iliyopita. Mababu ya kijiji cha Dahe Walikuwa wakivumbua utamaduni wenye thamani.
Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine mengi yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.